Baadhi ya wakazi wa kata ya Ngokolo katika manispaa ya Shinyanga wameomba serikali kupitia wakala wa barabara TARURA kuweka vivuko vitakavyounganisha barabara na mitaro ili kuwaondolea usumbufu wa kuruka mitaro hiyo wanafunzi wa shule ya msingi Bugoi A na Bugoi B. Hatua hiyo inafuatia usumbufu mkubwa unaojitokeza kwa wanafunzi wa shule hizo ambao wamekuwa wakilazimika kuingia kwenye mitaro ili kuvuka upande wa pili na wengine kuruka mtaro pale wanapotoka au kwenda shuleni. Wananchi hao wameiomba TARURA kutengeneza vivuko kati ya barabara na mtaro ili kuondoa changamoto hiyo.
Kwa jina naitwa Chifu Abdalla Sube, ni mwenyekiti mstaafu wa mtaa huu wa Mbuyuni, kata ya Ndembezi. Kikubwa zaidi katika mtaa huu wa Mbuyuni, kata ya Ndembezi, ni tatizo la alama hizi za pundamilia. Hizi alama za pundamilia kwa wanafunzi wa shule hii ya msingi Bugoi ni matatizo makubwa. Kwanza kabisa ni swala la kuwalaumu TARURA ambao wametengeneza hii barabara hii ya Bugoi ambao haina hata vivuko. Hapa tunapoona hamna daraja la kuvukia wanafunzi. Kwa hiyo nimeshuhudia mimi ajali zikiwa tatu zimetokea katika eneo hili za kugongwa wanafunzi. Si kwa kuzulika sana, lakini ni wanasema Waswahili ni bora heri ya kinga kuliko tiba. Maana kinga ukishaiweka tiba inakuwa ni ndogo. Lakini ni vivuko hapa ndio tatizo. Wanafunzi wanadumkia kwenye msingi ndio wanavuka. Sasa matokeo yake kwa hawa watu wa bodaboda wanapita kasi sana na pikipiki. Na hawa watu wanaojifunzia majaribio kwenye barabara hii ya Bugoi, watu wengi wanapita kwa kasi bila kuangalia athari za wanafunzi, ambapo kuna vibao kabisa vimechorwa kwamba kuna wanafunzi wanavuka eneo hili, lakini watu hawajali kuangalia kwamba kuna wanafunzi wanapita, wenyewe ni kasi kasi tu kasi tu. Sasa hizi kasi zinazopita katika barabara hii zitakuja ziletelee vifo kwa wanafunzi wa shule hii ya msingi Bugoi.
Fundi Saidi. Mimi kwa kweli changamoto kinachonisumbua kwa barabara yetu hii ya Bugoi, shule ya msingi sana sana Bugoi A, ni kero kwa wanafunzi. Tena naongea kwa machungu zaidi mimi hapa. Sawa bana. Navukisha wanafunzi, mtu anaweka zebra bila daraja aina yoyote. Mtoto anavuka kwenye, anaingia kwenye mtaro anatoka. Bado anazubazua, mwisho anagongwa. Mtu yuko high speed muda wote. Na ajali ndio inatokea mara kwa mara hapa. Unaona? Kwa hiyo mimi yani hii kero kwa kweli imenikera kwa sababu mimi ndio kila jambo naiona hapa katika barabara hii.
Nao baadhi ya wanafunzi wa shule hizo wameeleza namna wanavyopata usumbufu wakati wa kuvuka, huku mwalimu wa shule ya msingi Bugoi A Alex Juma amewaomba wakala wa barabara kuishughulikia changamoto hiyo mapema ili kulinda usalama wa wanafunzi.
Mimi naitwa Mwalimu Alex M. Juma, ni mwalimu wa shule ya msingi ya Bugoi A. Shule iko manispaa, kata ya Ndembezi. Tuna changamoto nyingi, lakini changamoto kubwa ni hii ya watoto kuvuka barabara kwenda ng'ambo ya pili. Kivuko kilivyotengenezwa, ninapokitazama hakijatengenezwa sawia, kwa sababu kimetengenezwa tofauti, kiko pembezoni kidogo mwa karavati ambayo watoto wanavukia. Kwa picha ili watoto watafute ile pundamilia au zebra, lazima wasogee kama mita 5 kutoka kwenye kivuko chao cha kawaida ambacho wamekizoea, na wanavuka kwa kuingia mtaroni ndio wavuke kuitafuta zebra ilipo. Hiyo ni changamoto kubwa. Nadhani ni watu wa TARURA ni kujaribu kukirekebisha hicho kivuko cha zebra kikae vizuri kuendana na matakwa ya wanafunzi.
Kwa upande wake, meneja wa TARURA mkoa wa Shinyanga Mhandisi Oscar Gilbert akizungumza na Radio Faraja ofisini kwake amesema hali hiyo imetokana na ufinyu wa bajeti ikilinganishwa na wingi wa mitaro iliyojengwa, lakini mamlaka hiyo inaangalia namna bora ya kutatua changamoto hiyo.
Kwenye hiyo mitaro, lakini bado kutokana na ufinyu wa bajeti maeneo mengi havijitoshelezi. Kwa hiyo unakuta tunaweka vichache wanatumia, lakini sisi kwa bajeti hii kuna baadhi ya sehemu utaona tumeweka, na vile vile kwa bajeti ijayo ambao mwaka wa fedha unaanza mwezi wa 7 bado tutaendelea kujenga mitaro, na kwa sababu tumeshaona kero, kuna kero sana kwenye upande wa vivuko vya miguu.
Kwenye hiyo mitaro tutaviongeza ili watu waweze wasipate tabu. Na vile vile katika mwaka huu wa fedha, kama itatokea kuna kuwa na saving fulani, tutajaribu kuzielekeza kwenye maeneo hasa yenye changamoto kama hizo ambapo kuna malalamiko makubwa, ili tuweze angalau kupunguza kwa fedha hizo tutakazozipata, ambapo tukipata hizo saving basi mwaka huu tutaweza kufanya hizo kazi. Kwa sababu kwa upande vile vitu ambavyo tumeviweka kwenye mikataba, mkataba unaisha mwezi huu. Kwa mfano huu wa mjini hawa wataviweka hivyo vivuko, wataviona. Lakini kwa sehemu ambazo kama nilivyosema mwanzo, sehemu ambazo hazitakuwa zimefanyika hizo kazi, basi tujaribu kuangalia mpaka mwisho wa mwezi huu mwisho wa mwezi wa 7 au wa 6 mwishoni, tuone kama tunaweza kuwa tumefuata mabaki ya fedha tukaingiza kwenye hizo kazi. Vinginevyo kuanzia mwezi wa 7 tutaanza hizo michakato ya kutafuta wakandarasi ili waweze kutengeneza hivyo vivuko. Wataona mitaro inazidi kuendelea pamoja na vivuko vinazidi kuendelea.
Mapuli Misalaba, Shinyanga.